بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa Rajab mwaka wa 1441, katika darsa ya kitabu Sharh Sunna للإمام المزني رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao cha jana قول المصنف رحمه الله تعالى: ويقال بفضل خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم أبي بكر الصديق رضي الله عنه وأرضاه، فهو أفضل الخلق وأخيرهم، فهو أفضل الخلق وأخيرهم بعد النبي صلى الله عليه وسلم، إلى آخر كلامه رحمه الله. Tukafikia قول المصنف رحمه الله تعالى: ثم لسائر أصحابه من بعدهم رضي الله عنهم. قوله ثم لسائر أصحابه من بعدهم رضي الله عنهم، قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى: أي نخلص المحبة أيضا لسائر الصحابة من بعد العشر. كذلك tuwatakasia mahaba masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliobakia baada ya hawa 10 ambao wajulikana kama al-ashara al-mubashsharuna bil janna, wale 10 waliobashiriwa pepo. Fatajibu mahabbatuhum ala kulli muslimin lisabiqatihim fi nusrati hadha ad-din wad-da'wati ilayhi. Ni wajib juu ya kila Muislamu kuwapenda masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa radhiyallahu anhum kwa sababu ya kutangulia kwao kuinusuru hii dini na kuwalingania watu katika Uislamu. ولما من الله به عليهم من رؤية النبي صلى الله عليه وسلم وسماع أحاديثه رضي الله عنه. Na fadla na neema ambayo Allah amewapa ya kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakasikia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwake moja kwa moja. Na bila shaka hii ni fadhila kubwa ambayo hakuna yeyote baada yao atakayeipata. Na vile atakavyokuwa mtu ni mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, hawezi kufikia daraja ya masahaba. Kwa nini? Kuna siri kubwa ndani yake. Kwa sababu masahaba ndio walionukuu dini kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuifikisha kwa umma. Sasa jambo lolote unalolifanya wewe Muislamu leo katika dini ya Allah, sunna yoyote unayoitekeleza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ibada yoyote unaoifanya iliyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa radhiyallahu anhum wana nasib, wana sehemu katika hiyo ibada yako unaoifanya. Kwa nini? Kwa sababu wao ndio walioinukuu kutoka kwa Mtume sallama kuifikisha kwako. Sasa kila unapofanya ibada na wao ajiri yao pia yazidi, huwezi kuwafikia vile utakavyofanya, kwa sababu kila unachokifanya wewe na wao pia wana sehemu katika thawabu, kwa sababu wao ndio waliokufikishia hii khairi ambayo leo unayo wewe. Wa mahabbatuhum alamatun ala al-iman, na kuwapenda masahaba ni alama ya kuwa mtu ana imani ndani ya moyo wake. Kama anna bughdahum alamatun ala an-nifaq, kama vile kuwachukia masahaba ni alama ya kuwa mtu ni munafiq, wal iyadhu billah. Kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ayatul imani hubbul ansar wa ayatul nifaqi bughdul ansar. Alama ya iman ni kuwapenda ansar. Sasa ikiwa hii daraja wamepewa ansar, na sote tufahamu kuwa muhajirun daraja yao iko juu zaidi kuliko ansar, bimaana kuwapenda muhajirun ni alama ya imani zaidi, kama vile kuwapenda ansar ni alama ya imani, na kuwachukia muhajirun ni alama ya nifaq, kama vile kuwachukia ansar ni alama ya nifaq. وقال أيضا لا يحبهم أي الأنصار إلا مؤمن، hawapendi ansar isipokuwa mu'min, wala yubghidhuhum illa munafiq, na hawachukii isipokuwa munafiq. Man ahabbahum ahabbahu Allah, anayewapenda ansar na Allah atampenda. Wataka kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wapende masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waman abghadhahum abghadahu Allah, na mwenye kuwachukia na Allah atamchukia. Kwa ukitaka kuchukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kupata ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala, wachukie masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuonyesha kuwa alama ya iman ni kuwapenda masahaba na kuwachukia ni alama ya unafiq, wal billah. Kwa mtu wachunge asije akaingia kuwa ni katika wanafiq kwa kuwachukia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali adhihirishe mahaba yake kwa masahaba, kwani hiyo ni alama ya imani. قال الطحاوي رحمه الله، الإمام الطحاوي رحمه الله تعالى سمع: ونحب أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا نفرط في حب أحد منهم. Na tunawapenda masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hatutupi mipaka katika kumpenda yoyote katika wao, bimaana hatufanyi ghuluu katika hilo mpaka tukafikia baadhi yao kuwafanya ni miungu kama walivyofanya Rafidha kwa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa arda, wakatupa mipaka. Wala natabarra'u min ahadin minhum, wala hatujitengi na yoyote katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali tuwapenda wote masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhum, na wala hatujitengi na yoyote katika masahaba. Wanubghidhu man yubghidhuhum, tumchukia yoyote anayewachukia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo asikujieni mtu akakuambieni kuwa mashia ndugu zetu, tuwachukia. Hiyo ndio i'tiqadi yetu. I'tiqadi ahli sunnati wal jamaa ni kuwachukia. Mtu anaweza kusema waona atangaza chuki yule, wewe ushasoma mashia wasema nini kuhusu wewe?
Na hili jambo lipo sana kwa Waislamu mambo leo, kama wanavyojiita modern Muslims, wajiita hivyo. Ukisikia mtu modern Muslim, ujue ni Muislamu ambaye amechanganyikiwa, haifahamu dini yake. Dini yake ni biashara, kama vile mfanyabiashara anafanya biashara yake. Kile kitakachompa faida yeye ya kidunia katika dini atakikubali, kile ambacho hakina na faida yeye ya kidunia atakikataa. Sasa ndio utapata baadhi yao ukizungumza mashia akwambia haifai bwana, ndugu zetu. Ndugu zako wewe. Na kuna watu juhala wapenda kuzungumza kwa niaba ya Waislamu. Sisi twasema kwa niaba ya Waislamu, ni wewe wasema kwa niaba yako. Usiwazungumzie Waislamu kwa ujinga na kuwa mashia ndugu zetu. Si ndugu zetu hata siku moja, na wao pia hawakubali hilo, bali wao wasema hatujashirikiana na watu wa sunna na ahli sunna, hata katika Mungu pia hatukushirikiana na wao, kwa sababu wao wasema Mungu yule ambaye ni Mungu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye khalifa wake ni Abu Bakar, sisi tumkataa, na mtume ambaye khalifa wake ni Abu Bakar pia tumkataa. Kwa hiyo tushirikiana na wao katika lipi? Wao washasema katika vitabu vyao wazi, na hii nishawahi kulizungumza hapa. Usimuone akudhihirishia kicheko, lakini wallahi ile chuki aliyokuwa nayo dhidi yako ndani ya moyo wake hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Khubatha. Kuna zaidi ya maneno ya Mtume sallama, ayatul imani hubbul ansar wa ayatul nifaqi bughdul ansar. Na hao wana chuki na masahaba Mtume sallam, si alama ya wazi ya nifaq. Watakaipi tena wewe? Ikiwa watu hawakuwaheshimu masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo watakuja kukuheshimu wewe? Una mizani, una uzito gani katika mizani ya Uislamu wewe zaidi ya masahaba? Na hawakuheshimu. Imam al-Tahawi rahimahullah katika aqida yake asema wanubghidhu man yubghidhuhum, hakuna kufichana, twawachukia wazi wazi, usema Kiingereza point blank, wazi wazi, wazi kabisa, hakuna kufichana kuwa sisi hatuwapendi. Wanubghidhu man yubghidhuhum wa bighairi alkhairi yadhkuruhum, na tuwachukia wanaowachukia masahaba wakawataja bila ya khairi. Wala nadhkuruhum illa bikhairin, ama sisi hatuwataji masahaba wa Mtume sallama isipokuwa kwa khairi. Wa hubbuhum dinun wa imanun wa ihsan, na kuwapenda masahaba ni dini na ni imani na ni wema. Wa bughdhuhum kufrun wa nifaqun wa tughyan, na kuwachukia masahaba ni kufr na ni unafiq na ni kupita mipaka katika uovu. Hii ndio itikadi ya ahli sunnati wal jamaa juu ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qawluhu ويقال بفضلهم ويذكرون بمحاسن أفعالهم. ذكر المصنف حقا آخر من حقوق الصحابة رضي الله عنهم. Hapa المصنف رحمه الله ataja haki nyingine katika haki za masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa radhiyallahu anhum, wa huwa ta'dadu fadailihim wa manaqibihim, kutaja fadhila zao na manaqib yao, fadhila zao na mambo makubwa waliyofanya katika hii dini. Wallahu azza wa jalla fi kitabihi qad bayyana fadailahum wa madaha dhahirahum wa batinahum fi ayatin adida. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake amebainisha fadhila za masahaba na akawasifu dhahiri yao na vile vilivyomo ndani ya nyoyo zao katika aya kadhaa. Min dhalika qawluhu ta'ala, kwa mfano chukulia hii kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala kusema lilfuqara'i almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim. Hapa na wakusudia nani? Awakusudia muhajirun. Muhajirun ambao wametolewa katika majumba yao na mali zao.
Akasifu kilichoko ndani ya nyoyo zao, akasema yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, kile wanachokitaka ni fadla kutoka kwa Allah na radhi za Allah, bimaana wana ikhlas katika kile walichokifanya. Wayansuruna Allah wa rasula, na ni wenye kumnusuru Allah na mtume wake. Ulaika humus sadiqun, tazkiya min Allah subhanahu wa ta'ala, wametakaswa na Allah. Allah awaita muhajirun, ulaika humus sadiqun, hao ndio wa kweli. Wallahi leo mambo ya kushangaza, waweza kumuona mtu wazungumza masahaba, pengine anayemzungumza ni katika masahaba ambao waingia katika kundi la muhajirun. Mtu amewacha nyumba yake, amewacha jamaa zake, amewacha mali yake, aondoka katika mji aliyokuwa afukuzwa kwa ajili ya dini yake, aende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawacha kila anachomiliki katika dunia kwa ajili ya Allah. Wallahi lau kama haya mambo yangelikuwa leo, sijui wangapi wangefanya hijra. Niate nyumba yangu, niate mtele, niate mke wangu, niate watoto wangu. Utakuwa hivyo wewe. Waweza kuwa sahaba? Fanya adabu bwana. Hawa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhum walijitolea kwa ajili ya Allah, wako radhi kuikosa dunia na vilivyomo ndani yake kwa ajili ya kumnusuru Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wafikiri ingelikuwa leo dini mtu aiuza kwa mkate wa shilingi 50? Leo kuna watu wallahi kwa ajili ya mkate wa shilingi 50 kwa siku waweza kuuza dini yake. Kisha yeye pia eti anyenyua mdomo wake azungumza masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya akhi, mwanzo jiangalie wewe, kile walichokifanya masahaba waweza wewe kufanya au kukaribia tu kufanya kile walichokifanya masahaba? Kwa hivyo watu wasione tu wale masahaba ni watu wengine bwana, ambao Allah amewachagua kama tutakavyoona mbele hapo. Hatuwezi kabisa kuwa mfano wao, bali mitihani midogo midogo lau kama yatatupata sisi katika dini leo, tutafeli. Tutafeli wallahi, hatuwezi kufika mfano wao. Soma katika suratul Ahzab uone mitihani waliopata masahaba, mpaka Allah asema wabalaghatil qulubul hanajira watadhunnuna billahi dhununa hunalika ibtuliya almu'minuna wazulzilu zilzalan shadida. Watu walitikiswa, walitikiswa kisawasawa, wakaonjwa na wakabakia imara katika dini yao, wakamnusuru Allah na mtume wake. Kweli hawa ni wakuzungumzwa kweli vibaya? Kweli Muislamu hana ghera katika moyo wake kuwatetea hawa watu? Wallahi lau kama mtu atatukaniwa mama yake na baba yake, pale patatuzuka vita hujaviona wewe. Lakini watukanwa waungwana hawa kuliko baba yake na mama yake, lakini aweza kukaa na mtu meza moja akala naye anayemtukana Ummul Mu'minina Aisha radhiallahu anha, ambaye ni mama yake yeye Muislamu kwa nasi ya aya, wa azwajuhu ummahatuhum. Mama yangu mimi na wewe hatujaambiwa katika aya mfano huu. Daraja kubwa ambayo Allah amewapa wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ghali kuliko mama zetu waliotuzaa. Lakini pamoja na hayo kuna watu wako tayari kuuza mama zao hata hawajali kwa ajili ya dunia. Walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim. Hapa wazungumziwa nani? Al-Ansar, ambao walitangulia kuishi Madina, wawapenda wale waliofanya hijra kuja kwao. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Nani anayeweza kufikia daraja kama hii? Kuwa mtu amtanguliza ndugu yake Muislamu pamoja na kuwa yeye kile anachomtanguliza nacho akihitajia. Hawa ni Ansar. Waman yuqa shuhha nafsihi, Allah akawasifu, faulaika humul muflihun.
Hii ni dhamana kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa tayari wamefaulu. Kwa hawa ni watu waungwana waliosifiwa katika kitabu cha Allah. Lakini leo kuna watu bado sijui wanashaka na kitabu cha Allah, utawaona wakiwatusi. Nini? Kwa sababu aletiwa nyunga kila mwezi, apewe nyunga, apewe nini, basi aweza kuuza dini yake kwa ajili ya tumbo lake. Hawezi kusimama imara katika dini yake. Waweza wapi bwana? Masahaba wamfunga mpaka mawe katika matumbo yao wakiwa mnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ati leo mtu akae imara katika dini yake mpaka afunge mawe, kwa mfano afunge mawe katika tumbo lake, wapi? Yuko wapi huyo anayeweza kuinusuru hii dini kiasi hiki walichokifanya masahaba? Hatuwezi. Waqala ta'ala Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffari ruhama'u bainahum. Allah wasifu masahaba ni wakali dhidi ya makafiri, wenye huruma baina yao. Tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana, utawaona ni wenye kutekeleza ibada, wasali na kutekeleza ibada kwa wingi. Allah asema yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwan, na hii ni tazkia kuwa wana ikhlas katika amali zao wanazozifanya. Simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi at-Taurah. Kwa hiyo masahaba wamesifiwa, mfano huu umepigwa katika Taurat, wamesifiwa kabla ya kuumbwa katika Taurat aliyoteremshiwa Musa alayhi salatu wassalam, wasifiwa masahaba wa Mtume sallam. Waja wewe wa mwaka 2000 sasa wazungumze vibaya masahaba wa Mtume sallam ambao wamesifiwa katika Taurat na wamesifiwa katika Injili, wa mathaluhum fil Injil kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghladha fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghidha bihim al-kuffar. Na hii ni dalili waliotumia baadhi ya aima kuwa wanawachukia masahaba sio Waislamu, liyaghidha bihim al-kuffar. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. Allah amewaahidi hao maghfira na ajri kubwa sana kesho akhira. ونجد أن السلف الصالح حرصوا على جمع فضائل الصحابة الواردة في السنة في مؤلفات كثيرة، سواء مفردة أو ضمن أمهات المصنفات، ليتعلم الناس منازل الصحابة ويقدروا لهم قدرهم الواجب لهم شرعا. Natopata kuwa salafu salih walikuwa na pupa ya kukusanya fadhailu sahaba zilizokuja katika sunna, katika vitabu vingi walivyoandika. Wengine wakaandika vitabu hasa katika kueleza fadhila za masahaba, na wengine wakataja ndani ya vitabu vikubwa kama katika Sahih al-Bukhari, Sahih Muslim, wakaweka sehemu, wakatenga sehemu ndani ya vitabu vikubwa kama hivi, sehemu zinazungumzia fadhila za masahaba, ili watu wajifunze vyeo vya masahaba, wawaheshimu heshima ya wajib juu yao kwa masahaba Mtume Muhammad sallam kama ilivyokuja katika sheria. Qauluhu ونمسك عن الخوض فيما شجر بينهم، وهذا حق ثالث من حقوق الصحابة رضي الله عنهم. Hii حق ya tatu katika haki za masahaba رضي الله عنهم، وهو الإمساك عما شجر بينهم من خلاف ونحوه، kujizuia kutoyazungumza yaliyojiri baina yao katika khilaf na mfano wake. Ikhtilaf iliyotokea baina masahaba usiingilie. وهذا معنى قول النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح إذا ذكر أصحابي فأمسكوا. Mtume صلى الله عليه وسلم watakapotajwa masahaba wangu basi jizuieni. والمراد بالحديث أي إذا ذكروا بغير المدح والثناء، wakitajwa masahaba wangu kwa namna ambao si ya kuwasifu na kuwataja kwa kheri, fa innal muslima ma'murun bil imsaki wa kaffi lisan, Muislamu ameamrishwa kujizuia na kuuzuia ulimi wake, wa adami alkhawdi, asiwe atazungumza porojo juu ya masahaba Mtume sallam, وهذا شامل أيضا لمن يتكلف النظر في التاريخ للتحكيم ومعرفة المصيب والمخطئ. Na hapa aingia pia yule anayejikalifisha kuitizama tarikh, eti ataka kuwa yeye hakimu baina ya masahaba, nani aliyepata nani aliyekosea. Fahadha la yajuzu lianna al-amra waqa'a wanqadha, haijuzu kwa sababu hili jambo lishatokea lishapita. Wallahu ta'ala yaqulu tilka ummatun qad khalat, umma ule ushapita, laha ma kasabat walakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malun. Hutaulizwa wewe yale yaliyojiri baina ya masahaba, we hayakuhusu. Usijiingize katika mambo ambayo hayakuhusu. Wamefikisha sheria ya Allah kwa umma, ifuate. ولأن أهل البدع استغلوا ما شجر بين الصحابة فوضعوا في ذلك قصصا وحكايات مكذوبة. Na أهل البدع waliichukulia fursa kwa yale yaliyojiri baina masahaba, ukawaona wametunga visa mbalimbali na hekaya mbalimbali za uongo wakawanasibishia masahaba. وأما ما صح من هذه الأخبار وهو قليل جدا فإنهم مجتهدون فيه، فالمخطئ منهم مغفور له وله أجر، والمصيب منهم له أجران. Ama kilichosihi katika hizi habari na ni chache sana, basi masahaba wamejitahidi, wamefanya ijtihad. Yule aliyekosea katika wao amesamehewa, ana ajiri moja, na yule aliyepata ana ajiri mbili. Liqauli nabii sallam, idha hakama alhakimu fajtahada thumma asaba falahu ajran, wa idha hakama fajtahada thumma akhta falahu ajrun. Akihukumu hakimu na yeye ni katika wale wanaostahiki kujitahidi, akapatia atapata ajiri mara mbili, ajiri ya kujitahidi na ajiri ya kupatia. Na akijitahidi akakosea atapata ajiri moja, ajiri ya kujitahidi. Atakosa ajiri ya pili ambayo ni ya kupata kwa sababu amekosea. Qala Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala fi ma'rad bayanihi li'aqidati ahli sunnah wal jamaa fi as-sahaba, katika al-aqida al-wasitiyya, Sheikh al-Islam rahimahullah akiwa yuwabainisha itikadi ahli sunnati wal jamaa katika masahaba asema: wayumsikuna amma shajara min as-sahabati wayaqulun, na ahli sunna ni wenye kujizuia kuyazungumzia yaliyojiri baina ya masahaba, na wao wasema inna hadhihi al-athar al-marwiya fi masawiihim minha ma huwa kadhibun, haya mapokezi yaliyopokelewa katika kueleza maovu ya masahaba kuna yale ambayo ni ya uongo. Wa minha ma qad zida fihi wa nuqisa wa ghuyyira an wajhi, na kuna yale ambayo yamezidishwa na kupunguzwa na kubadilishwa katika ile sura halisi yake. Wasahihu minhu hum fihi ma'dhurun imma mujtahiduna musibun wa imma mujtahiduna mukhti'un, na kile kilichosihi katika habari hizo masahaba wana udhuru, imma ni mujtahid aliyejitahidi akapata, imma ni mujtahid aliyejitahidi akakosea. وما أجمل ما قاله عمر ابن عبد العزيز رحمه الله تعالى حينما سئل عن بعض ما وقع بين الصحابة رضي الله عنهم. Na ni maneno mazuri yaliyoje aliyosema Khalifa Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah. Na kuna kosa ambalo watu hufanya wakasema al-Khalifatu ar-Rashid al-Khamis, katika makhalifa waliongoka watano, na haya ni makosa makubwa sana, kwa sababu kusema hivyo ni kama umemtia dosari Muawiya radhiyallahu anhu ardhah, ambaye alikuwa mbele na alikuwa ni mbora kuliko Umar ibn Abdul Aziz. Kama ni kuwa awekwe watano basi ni Muawiya radhiyallahu anhu ardhah, wala sio Umar ibn Abdul Aziz. Na talib ilm hawezi kusema maneno kama haya. Haya maneno ya mtu jahil, na mara nyingi utayasikia kwa mahizbi, hasa maikhwani, utawasikia wakizungumza maneno kama haya ambao ni ya makosa.
Alipoulizwa kuhusu yale yaliyojiri baina ya masahaba akasema, tilka dima'un tahhara Allahu minha suyufana, zile ni damu ambazo Allah ametahirisha mapanga yetu kutokana na damu zile. Bimaana hatukuwepo sisi ile fitna ikitokea baina yao, hatukuingilia na mapanga yetu, bimaana hatukubashir ile fitna, tukaua baadhi yao ama tukapigana na wao. Fala takhdhib biha alsinatana, usiwe wewe utakuwa ni mwenye kupaka zile damu katika ndimi zetu. Khalas. Illa in kana hadha alkhawd liddifa'i anhum wadhabb an a'radihim wa tabri'ati janabihim, isipokuwa ikiwa tutazungumzia kwa ajili ya kuwatetea masahaba, ikiwa ni kwa ajili ya kutetea heshima za masahaba na kuwaweka mbali na maneno machafu wanayoyazungumza maadui wa masahaba, naam, yatazungumzwa na yatawekwa wazi na kuwekwa sawa. Qala Sheikh al-Islam rahimahullah Ibn Taymiyyah asema katika Minhaj as-Sunnah, لكن إذا ظهر مبتدع يقدح فيهم أي في الصحابة بالباطل فلا بد من الذب عنهم وذكر ما يبطل حجته بعلم وعدل. Lakini akidhihiri mtu wa bid'a, na zaidi hapa ni mashia rafidha, akawa awatia dosari masahaba kwa batil, hapa ni lazima ahli sunna wasimame kuwatetea masahaba na kutaja yale yatakayobatilisha hoja zao kwa ilmu na kwa uadilifu, si kwa dhulma. قوله فهم خيار أهل الأرض بعد نبيهم ارتضاهم الله عز وجل لنبيه وجعلهم أنصارا لدينه فهم أئمة الدين وأعلام المسلمين رضي الله عنهم. Wao ndio wabora katika watu wa ardhi baada ya mtume wao. Allah amewaridhia kuwa pamoja na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, akawajalia ndio wanaonusuru dini yake, wao ndio viongozi wa hii dini, ndio viongozi wa hii dini. Wakafa bihadha sharafan wa fadlan an istafahum Allah azza wa jalla li suhbati nabiyhi waja'alahum ansaran wa a'wanan lahu sallallahu alaihi wasallam. Na yatosheleza utukufu na fadhila kubwa kuwa Allah amewachagua masahaba kusuhubiana na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, akawajaalia ndio wenye kuinusuru dini yake na kumsaidia mtume wake sallallahu alaihi wasallam katika kuifikisha da'wa aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala kuifikisha. Qala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, إن الله نظر في قلوب العباد فوجد قلب محمد صلى الله عليه وسلم خير قلوب العباد. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ametizama nyoyo za waja wake akaupata moyo wa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo mbora kuliko nyoyo za watu wote. Fastafahu wabta'athahu birisalati, akamchagua na kumtumiliza kwa risala aliyompa kuifikisha. ثم نظر في قلوب العباد بعد قلب محمد صلى الله عليه وسلم فوجد قلوب أصحابه خير قلوب العباد فجعلهم وزراء نبيه صلى الله عليه وسلم يقاتلون عن دينه. Kisha akatizama katika nyoyo za waja akaona baada ya moyo wa Mtume Muhammad sallam, akapata kuwa nyoyo za masahaba wake ndiyo nyoyo zilizo bora katika waja wake, akawajaalia kuwa ni wasaidizi wa mtume wake sallallahu alaihi wasallam wanaopigana katika kuitetea dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ni watu wamechaguliwa bwana, ni watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewachagua mwenyewe kwa ajili ya kuinusuru dini yake subhanahu wa ta'ala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. نسأل الله أن ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما وأن لا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.